Kanda ya Kaskazini, mkoa wa Arusha, ambapo AFCON2027 itafanyika mkoa wa Arusha. Hivyo kwa unyenyekevu naomba utupatie nafasi ya kuwa mabalozi wa AFCON2027.
Nafikiri linaisha bila kusema, si ndio? Hivyo utamwachaje mtu kama huyu? Yani ingekuwa kama ndio wewe yani. Nasema yule muuza swali hivi. Haiwezekani. No, ni nafasi ambayo kwanza tuko kwenye program nzuri sana na tuna timu ambayo tumeamua kuandaa. Yaani hivi basi kwa sababu tuko kwenye kazi ya kakangu mstaafu, sitaki kuharibu, lakini tuna timu ambayo tumejipanga kuishangaza dunia. Yaani mimi nakwambia hivi, Mungu akiwepo, unajua kuna mahali pengine Mungu anaamua kumpisha, anaona tabia zenu zimemshinda, anakuacha uende peke yake. Lakini Mungu huyu naye mwabudu naye uhakika tutakuwa naye mpaka kwenye mashindano ya 2027 AFCON hapa Tanzania. Mashindano hayo kwa namna serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan tulivyojiandaa hayajawahi kutokea. Yaani hayajawahi. Na kama kuna mahala mnasubiri surprise wa Tanzania ni AFCON 2027. Yaani tutawa surprise, itafika mahala mpaka mtakuwa mnalalamika punguza starehe. Yaani kuna mahala mtaenda kumwambia Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Rais Makonda mtoe. Kafanyaje? Atatuua kwa raha. Yaani ndio tulivyojiandaa. Kwa sababu tumegundua, tumeshawasoma Watanzania mnapenda nini. Tumeshajua gap lililopo na tumeshajua wenzetu huko walifanya nini. Sasa kazi mnayo. Kazi na watu wote wenye vipaji vyao, baada ya kuwa tumekamilisha baadhi ya hatua za ndani kama za kiutendaji, tutaanza sasa kuomba, tunaomba watu hawa mje mtunge mkono, tunaomba watu hawa mje mtunge mkono. Kwa hiyo kila category tutakuwa tunafanya nini? Sasa wewe fikiria nyinyi wote hatua mliofikia hii na wengine watakao kuwepo kwenye category mbalimbali, haitakuwa jambo la kushangaza mkisikia tunaomba wote washiriki waliofika kwenye 20 bora waje tushirikiane nao katika kazi 1 2 3. Kwa hiyo mtakuwepo tu. Mtakuwepo tu. Yaani kwanza mimi nawahitaji zaidi kuliko nyinyi mnavyo. Kwa sababu uwepo wenu na mna akili, mmesoma. Tufika mahala pia tunafurahi sasa hivi kuna vijana wengi wanajifunza lugha mbalimbali. Tunataka kwenda pia kuwataka vijana wanaoongea Kifaransa, vijana wanaoongea Kiingereza, wanaoongea Kiportugizi. Yaani tunataka zile lugha ambazo mataifa yao yakija anakutana na wewe anahisi kama amekutana na mtu wa nchini, alafu wewe ni mwenyeji zaidi. Yaani kama vile umetoka nchi moja lakini wewe ndio unamuonyesha. Na ndio maana hata kwenye mitandao ya kijamii nilisema tunataka ifike hatua wale vijana wanaoweza kutengeneza maudhui ya Kiarabu, ya Kifaransa, ya Kijerumani, ya Kiingereza, ya Kichina, wale hata kwenye maombi ya mikopo ambayo tunamalizia kuchakata tutawapa pesa nyingi zaidi, kwa sababu tunataka Tanzania yetu ivuke mipaka yetu, tuwafate huko waliko. Mnakumbuka tulivyokuwa Morocco, walitokea vijana wa Kitanzania lakini wanaongea Kiarabu, alafu wanashabikia Taifa Star. Ilikuwa balaa. Yaani mpaka wakahisi labda Tanzania tumekodi watu, kumbe ni watoto wa nyumbani. Kwa ni matumaini yetu ya kwamba hakuna mtu atakayeachwa kwenye jambo la nini la AFCON, na tutashirikisha kila aina ya mawazo, na sisi hatuna mawazo peke yetu, tunataka Watanzania waione AFCON iwe mali yao na hatimaye tuichukue kwenye next level. Asanteni sana.